Tumeona umekagua hospitali hii, lakini kwamba ishakagua hospitali ya wilaya ya Kilolo na shughuli nyingine. Labda tutaka kuweza kujua maelekezo ya serikali juu ya hizi hospitali zote ambazo zinajengwa, ni lini zinatakiwa kufunguliwa na nini ambacho umekiona wilayani Kilolo.
Kwanza nifurahi kwa sababu kama nilivyosema leo Kilolo nilifanya kazi ya ukaguzi wa hospitali ya wilaya, na mnakumbuka kwamba katika vipindi vyote vya matangazo mbalimbali Mheshimiwa Rais akizungumzia swala zima la hospitali, miongoni mwa hospitali inayotoka pale kama mfano ni hospitali ya Kilolo. Mheshimiwa Rais pia ametoa fedha na tumetengeneza hospitali nzuri sana Kilolo. Lakini nilienda kukagua kule sehemu inaitwa Nguruwe, kituo cha afya. Na Kilolo kule tumetoa fedha kwa ajili ya vituo vya afya vingapi? Viwili, Kidabaga pamoja na Ruaha Mbuyuni, na ujenzi wa hospitali ya wilaya. Binafsi niseme kazi zote nimefurahia kwa mkoa wa Iringa, kazi zimeenda vizuri. Hili moja lazima nikiri kwamba nimefurahia, nimeridhishwa na kazi zimeenda vizuri. Isipokuwa maelekezo yangu, mkoa wa Iringa umepata fursa ya ujenzi wa hospitali tatu: hospitali ya Kilolo, hospitali ya Mufindi na hospitali tunayojenga kule Pawaga Iringa DC. Kilolo nimetoa maelekezo leo, hospitali ile nataka by Jumatatu iweze kufunguliwa. Na hapa nimekuja nimesema maelekezo yangu ni kwamba hospitali hii by Jumatatu iweze kufunguliwa. Lakini niwaelekeze wakurugenzi wote katika mamlaka za serikali za mitaa, eneo zote tuliotenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali zile 67 za awali, wiki ijayo, Jumatatu ijayo, na maana ninapozungumza ni tarehe ngapi? Tarehe 8 mwezi wa 6. Nataka hospitali zile zianze kuanza kutoa huduma, angalau zile huduma za nini? Za awali, wakati tukisubiri huduma zingine. Kwa hiyo hospitali zote sitaki kuona kuna miradi ambayo imekamilika lakini haijaanza kufanya kazi. Kwangu mimi naona sio sawa sawa. Na niko katika ziara. Ziara yangu inaenda kugusa mikoa 8. Leo hii niko hapa Iringa, kesho nitakuwa Rukwa, kesho kutwa nitakuwa Katavi, siku inayofuata nitakuwa Kigoma, siku inayofuata nitakuwa Bukoba, siku inayofuata nitakuwa Chato, na siku ya mwisho nitakuwa mkoa wa Tabora. Maeneo yote sitaki kukuta hospitali yoyote ambayo tumeweka fedha kuna vichaka katika hospitali hizo. Huko ninakopita nataka hospitali zote nikute zimeandaliwa kwa ajili ya maandalizi ya wiki ijayo zianze kutoa huduma, especially huduma, hata huduma ya nje kuanza kutoa katika hospitali hizo. Lakini serikali mwaka huu imetenga bajeti kwa ajili ya ununuzi wa vifaa. Lakini msisubiri kwamba kusubiri vifaa vile mpaka vitatoka serikali kuu. Ninajua halmashauri yoyote lazima isimame kwa ajili ya ukusanyaji mapato. Vifaa vingine vya awali lazima hakikisha halmashauri inanunua kwa ajili ya vifaa vile vya awali, ili mradi huduma angalau ile huduma ya wagonjwa nje iweze kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo hili ni maelekezo yangu. Tarehe 8 mwezi wa 6 hospitali zote za halmashauri zianze kutoa huduma kwa wananchi. Fanya kazi kubwa. Kama mnakumbuka ni kwamba juzi juzi kwamba kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa ajili wataalamu 1000. Tumeshaajiri wataalamu 1000 wamekamilika, wale 390 wameenda katika Wizara ya Afya, hospitali za Wizara ya Afya, maana hospitali za rufaa za mikoa na hospitali ya taifa. Lakini wale 610 tumepeleka katika mamlaka za serikali za mitaa. Na katika hizi katika hospitali mpya zote tumepeleka madaktari wa kuanza katika eneo hilo. Lakini hili ni eneo la kwanza, kitu tumeelekeza wale madaktari walipofika, wataalamu wetu waliokuwepo hasa ma DMO wahakikishe kwamba sehemu zingine wanapunguza baadhi ya wataalamu ili mradi vituo vingine viweze kufanya kazi. Na hali kadhalika hapa Mufindi tumeleta wataalamu kwa ajili ya hospitali hii. DMO tumeleta wataalamu wangapi hapa?
Watatu.
Tumeshaleta madaktari.
Watatu kwa hospitali hii na wawili kwenye vituo vya afya.
Hii ina madaktari watatu tayari wameajiriwa katika ajenda ya juzi. Kwa hiyo ndio maana sitarajii kabisa kuona hospitali hii by wiki ijayo inashindwa kuanza kufanya kazi. Uzinduzi na utoaji wa huduma ni vitu viwili tofauti. Huduma inaweza kuanza kutolewa, uzinduzi rasmi unaweza kufuata baadaye. Na mkumbukeni kwamba Mheshimiwa Rais tulivyofika kule Mkansi, katika ziara yetu ya Mkansi, aliweza kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa hospitali hizi. Na tulipofika Tanganyika aliweka. Kwa hiyo swala zima la ufunguzi tunasema kwamba sasa huduma ianze kutolewa, lakini swala zima la ufunguzi kiujumla hilo tutaipanga katika utaratibu husika. Kinachotakiwa ni kwamba majengo yamekamilika, miundombinu imekamilika, sasa huduma zianze kutolewa. Uzinduzi tunapanga siku rasmi ya kuweza kuzindua hospitali hizi. Huduma ya mama na mtoto ni jambo la msingi kwanza, kwa sababu ndio swala zima la msingi kwa ajili ya kuhakikisha watoto jinsi gani wanapata huduma vizuri, na katika wanapozaliwa kiki na mama wanapokuwa wajawazito vile vile. Kwa hiyo nielekeze katika maeneo yetu. Jambo la kwanza utoaji wa elimu yenyewe vile vile, hasa katika vituo vyote vya afya vyetu vyote na hospitali za wilaya, lazima swala zima la utoaji wa huduma, especially ya maelekezo, swala zima la huduma ya mama na mtoto, hasa hususan katika kipengele cha lishe. Bahati mbaya eneo hili linakosekana hata mikoa yetu hii ambayo ni ina utajiri mkubwa wa kilimo, lakini utakuta swala zima la utapiamlo liko kubwa, ajenda ya udumavu iko kubwa. Inawezekana swala zima la upelekaji wa elimu imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo nimetoa maelekezo katika vituo vya afya, zahanati zetu, hospitali za wilaya, swala zima la utoaji wa elimu wa lishe lazima liwe endelevu. Lakini hali kadhalika swala zima la kwa mfano jengo letu hili kuanza kutoa huduma ya mama na mtoto, hili ni jambo la msingi, especially zile RCH tunaita. Kina mama sasa hatutarajii watoke na hapo watembee umbali mrefu zaidi kwa ajili ya kwenda kupima huduma za kliniki kwa watoto wao, hatuhitaji hilo. Kwa hiyo hizo ni miongoni, licha ya huduma za nje, lakini huduma za mama na mtoto ni jambo la kipaumbele katika maeneo haya. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo tumeambiwa imeanza huduma za RCH, lakini ninyi ndio wenye hospitali bora kuliko wote. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo nataka hospitali ya wilaya ya Kilolo ianze kutoa huduma za wagonjwa nini wa nje. Mahitaji mengine na nani huduma zingine zitaenda kutoa taratibu, lakini hospitali nataka kuanzia wiki ijayo iwe imefunguliwa yote. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, kwanza mbunge wenu mimi nilikuwa sipajui hapa. Huyu bwana amenisumbua sana. Kilolo nilikuwa sijui, tumekuja Kilolo tumejenga hospitali. Kidabaga nilikuwa sijui, nimefika Kidabaga pale tumejenga. Ruaha Mbuyuni tumejenga. Na hivi leo kwa sababu huyu ni bosi wangu kule bungeni, ni bosi wangu mkubwa kweli, yeye ndo ananisimamia katika kamati ya TAMISEMI, lakini katika chama yeye ni mwakilishi wa chama, wabunge wa chama, sisi wote tunaenda kuripoti kwao. Mimi japokuwa nilikuwa na ziara nikaona analosema yeye ni agizo. Kwa hiyo leo hapa nimekuja kwa heshima ya mbunge wenu. Kwa hiyo tumeshafanya mambo makubwa hayo, kwanza hospitali ya wilaya na vituo viwili vya afya. Kwa hiyo hapa nadhani amenichomekea tu mbunge nije hapa kwa sababu zake maalum, lakini binafsi naomba niwapongeze kwa hii kazi kubwa kwanza mlioanza kuifanya hapa. Ni kazi kubwa. Ukiona wananchi wanajitolea mpaka kufanya kazi kama hii, sio kazi ndogo. Naomba niwaambie kwamba hii kazi ni kubwa. Na Mheshimiwa Mbunge, mimi kazi bahati mbaya sana, mimi katika mawaziri wote, mimi ni waziri ambao siku moja huwa hata siku moja huwa sipendi kutoa ahadi. Na msinirekodi kwamba hapa Jafo alikuja atatuletea jengo fulani. Huwa sipendi kutoa ahadi. Lakini ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuangalie mbele ya safari itakuwa. Kama Mungu alivyotufungulia hospitali ya wilaya Ruaha Mbuyuni, Kidabaga, naamini na hapo wananchi wa Nguruwe baadaye inawezekana mkatengeneza historia. Kwa hiyo mbunge, nimekuja kwa heshima yako. Na naomba niwaambie ndugu zangu wa Nguruwe, inawezekana shughuli zetu za kisiasa, lakini naomba niwaambie katika kipindi ambacho mmepata mbunge anawashughulikia matatizo ya wananchi ni kipindi cha sasa. Mimi hichi kipindi changu cha pili, kipindi cha sasa hivi ninyi ndio mashahidi kama Kilolo ndio inatambulika sana na juhudi nyingi za maendeleo zinaendelea. Na bahati nzuri sana mmepata mkurugenzi mzuri kweli kweli sana, katika wakurugenzi bora, sio katika taarifa zangu za wakurugenzi bora ambao sio leo hii nilishaitoa mpaka huko nyuma, wakurugenzi bora watatu, huyu bwana yuko katika orodha watatu. Naomba niwaambie wakurugenzi bora watatu, mkurugenzi wenu wa Kilolo ni miongoni mwa wakurugenzi bora watatu mnaowajua mimi.
Asante. Asante.
Na taarifa hii sio nazungumza hivi kwa sababu leo niko hapa, ni kwa sababu mmepata mkurugenzi bora. Msingepata mkurugenzi bora, hata juhudi yote iliyofanyika ile hospitali isingekuwa imekamilika sasa hivi. Haya maendeleo msingekuwa ninapata. Leo hii Kilolo mnasonga mbele. Endeleeni kushirikiana na viongozi wenu. DC unayokaimu na DC mwenzako, endeleeni kuchapa kazi kwa sababu ya wananchi. Lakini mmepata mwanadada hapa bora rasi. Huyu alikuwa DC wangu kule Kisarawe. Nilizungumza katika ma-DC bora watatu. Huyu kipindi hicho alikuwemo na yeye akapewa dhamana. Aje akaja kupewa dhamana ya katibu tawala wa mkoa. Nilifanya naye kazi mchaka mchaka na tulianzisha kampeni wakati huo inaitwa Ondoa Zero. Nilimkabidhi huyo kule Kisarawe mwaka 2017. Alianza kampeni inaitwa Ondoa Zero Kisarawe.
Fanya makubwa na kushusha watu nani. Na hata alivyoondoka ndo akaja DC wangu mwingine ndio nini? Jokate. Nikakabidhi kampeni ndio nikabidhi ikaitwa nini? Tokomeza Zero. Juzi mmeona kwamba tumezindua shule ya mfano. Lakini huyu ndio nilianza naye kule Kisarawe. Alikuwa miongoni mwa madisi bora watatu, Mheshimiwa Rais akamuona, akampa nafasi ya kuweza kuongoza mkoa kama mkuu wa utumishi katika mkoa wa Iringa. Kwa hiyo mimi nikiwaambia, nawaambia sio kama nawaambia kiunafiki, nawaambia ukweli. Sina haja ya kampeni, lakini naomba niwaambie kama watu wa Kilolo wangekuwa wanatenda haki, huyu jamaa sidhani kama wangemwekea mpinzani. Naomba nizungumze ukweli. Watu bahati mbaya, sisi Wazaramo tunasema kanoga afire. Yaani mtu anakuwa mzuri mpaka siku amekufa. Mashada ya maua, nyimbo nzuri, nini, hakuna. Binadamu tunafanya dhuluma. Watu wanapofanya mambo mazuri, mnakuja kuwasifia wakati nini? Wamekufa wenyewe hawasikii. Wapeni zawadi yao wakati wakiwa hai. Sasa Mwamoto, mimi nikupongeze. Mimi huku leo nisingekuja. Ni heshima yako tu. Leo hii nina kazi Mbeya. Leo hii naenda kukagua gala la masoko Momba kule mpakani, lakini leo hii natakiwa jioni niweze kuwa mkoani Rukwa. Nisingekuja hapa. Kwa hiyo nimekuja tu kwa heshima ya watu wa Kilolo, lakini kwa heshima ya mbunge wenu. Naomba niwaambie ukweli. Basi ndugu zangu, mimi nimehemewa. Mheshimiwa mbunge, mimi hapa nimeona ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kituo hichi kinaweza kikawa miongoni mwa kituo cha afya bora sana Tanzania. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huko tunakokwenda, mnaweza mkapata kituo cha afya bora sana. Na mimi inshallah Mungu akijalia kwa mbele ya safari, kama fedha tukipata fedha ya kujenga vituo vya afya Kilolo kwanza, na hasa kituo cha afya Chinguruwe. Tukipata fedha ya ujenzi wa kuimarisha vituo vya afya, naomba niwaambie watu wa Nguruwe, huko mbele ya safari, sio ahadi, Mungu akijalia.
Inshallah.
Sitaki kusema nini ahadi, lakini tukipata fedha kituo hichi, naomba niwaambie watu wa Nguruwe, tutakuja kukiimarisha, na serikali ya Dr. John Pombe Magufuli kazi yake ni kushughulikia matatizo ya wananchi. Baada ya haya, mimi nawashukuru sana Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana.
Nashukuru. Hata na mimi nikushukuru kwa niaba ya wananchi wa Kilolo, watumishi pamoja na ndugu zangu wote, nikushukuru sana wewe kwa kufika, kwa sababu kama ulivyosema ulikuwa tu njiani, lakini nikakuomba mheshimiwa, naomba upite pale. Alafu bahati mbaya sana kata hii ndo anatoka mamangu mzazi. Sasa heshima mama ndio namtambua kuliko hata baba. Kwa hiyo pakijengwa hapa, maana utakuwa umenipa heshima kubwa sana, na hawa wananchi wamekuwa wakijitolea kwa muda mrefu, wanatoa Kilolo, lakini ishara tunashukuru kuletea hospitali hii angalau tumefanya hapo tumeshuhudia, na nafikiri diwani umechelewa kidogo lakini tunashukuru na sisi hatuna cha kukupa, tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na huko kwako pia uweze kurudi tena kusaidia Watanzania. Ni mheshimiwa ambaye mimi tunategemeana. Kama alivyosema yeye na mambo yake yanakwenda vizuri, lakini na yeye hajawahi kwenda tofauti. Vitu vimefanyika Kilolo ni Mungu tu anajua. Sio rahisi mtu kukaa ndio ukasema mwenyewe. Lakini Kilolo mheshimiwa, tulikuwa hatuna barabara ya lami, leo tumepata. Na barabara nyingine bahati mbaya kwa sababu una haraka, ulikuwa angalie kutoka Kidabaga kwenda Boma kilomita 12. Hiyo yote juhudi yako. Lakini umetupa kituo cha afya kule Boma, kule Ruaha Mbuyuni. Kilikuwa hamna. Tayari kazi imeanza. Umetupa kituo cha afya Kidabaga. Leo nikwambie mheshimiwa, Mwenyezi Mungu atakujalia. Kwa sababu mpaka sasa wanawake 200,000 wamefanyia operation pale na wote wametoka salama. Kitu ambacho ilikuwa sio ni ndoto wakati tunasubiria hospitali ya wilaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataendelea kukupa. Umetupa vitu vingi vingi, na mimi na hakika kabisa utarudi na utaendelea kusaidia.
Na mimi naomba niwaombe ndugu, Mungu akijalia.
Nawashukuru sana.
Hapa tunataka tubadilishe kwa mfano. Mungu akijalia. Naomba niwaambie, tunataka tukafanye nini kwa heshima yako mwenyewe. Tunataka tukafanye pawe kwa mfano sana. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wetu. Tutapafanya Mheshimiwa mbunge, Mungu akijalia tuiache, tusiseme mengi. Niwashukuru sana jamani. Sasa bwana Mwamoto, mimi ziara nimemaliza.
Ndio.
Hii barabara inatoka barabara kuu.
Ndio.
Kabla hujarudi nani? Kilolo.
Inatoka.
Nadhani kama ni shortcut kuingia barabara kuu.
Twende kama tuone na barabara zetu.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.